Kabla hata ya nusu msimu tu haujafika, klabu ya Young Africans imezidi kuwa tishio na kila kona ya Tanzania, Afrika Mashariki na hata Afrika kwa ujumla inaiongelea Yanga kwa makubwa, na wengine wameenda mbali kwa kusema kwamba Yanga hii huenda itaitoa kimasomaso Tanzania katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Katika interview za siku chache zilizopita, ambapo Engineer Hersi Said alifanya na Wasafi Media, alisema kwamba kwa Yanga hii anaiona kabisa ikifika fainali na inshallah huenda ikachukua kombe la klabu bingwa barani Afrika, kinyume na madhanio ya watu wengi wa hapa Tanzania, hususan mashabiki, lakini hata wachambuzi wa soka wakiamini ya kwamba haitokuja kutokea klabu kutokea hapa Tanzania kufanya vizuri mpaka kufika fainali ya hatua ya klabu bingwa barani Afrika. Na msimu uliopita ilikuwa chupuchupu tu Young Africans ifike fainali. Baada ya ile goli lililokataliwa la Aziz Ki lilikuwa ni goli sahihi na ikithibitishwa zaidi na rais wa CAF Bwana Patrice Motsepe. Sasa tuachane na hizi story za Engineer Hersi na matamanio ya kufika katika hatua kubwa zaidi katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ameibuka pia aliyewahi kuwa kocha wa Young Africans, hapa namzungumzia Nasreddine Nabi ambaye kwa sasa ni kocha mkuu akikinoa kikosi cha Kaizer Chiefs ambacho makao yake makuu ni pale South Africa. Baada ya Nasreddine Nabi kutoka Young Africans, alikutana pia na Yanga hii hii aliyoiacha kule nchini South Africa katika michuano midogo iliyoandaliwa, na Nabi alipata fursa ya kukiona kikosi chake cha Kaizer Chiefs kikipambana na Yanga hii ya moto. Na baada ya hapo alitoa maneno mengi ambayo moja kwa moja yaliashiria kuwa anakiona kikosi cha Young Africans kikifika mbali zaidi. Sasa katika interview yake ya mwisho aliyoifanya, amehoji, ameelezea jinsi ambavyo anaiona Yanga hii, ambapo amesema ya kwamba nimekutana na viongozi wa Yanga, tumekuwa na kikao kizuri kama familia. Nilifanya kazi hapa, bado nina maelewano mazuri na viongozi, lakini pia wachezaji, hata mashabiki na wanachama. Nimefurahi kuona kila ninapopita bado watu wananikumbuka kuhusu Nabi, watu wa Yanga, Simba, hata timu nyingine. Nimeuambia uongozi kuwa wana timu nzuri sana msimu huu, sitashangaa kama watavuka mbali zaidi ya hatua ya makundi kwa kucheza robo fainali hata nusu fainali. Nadhani ni timu chache zinaweza kuwa na kikosi kizito kama hiki cha Yanga. Naamini watafanya vizuri sana ndani na hata Afrika. Hayo ni maneno ya Nasreddine Nabi, nikinukuu kutoka katika gazeti la Mwananchi, ambapo walinukuu kauli yake katika interview aliyoifanya katika siku za hivi karibuni. Nasreddine Nabi huyu ndiye ameichukua Yanga na kuipika upya na kusababisha kupokonya ubingwa kutoka kwa Simba, ambapo ilikuwa ikitawala katika soka la Tanzania kwa miaka 4 mfululizo, na akaapa ubingwa, na baada ya hapo Miguel Gamondi akachukua nafasi hiyo na kukiongoza kikosi cha Young Africans mpaka hivi leo. Young Africans wataikaribisha Vital O katika uwanja wa Chamazi Complex, ambapo kwa taarifa za hapo awali Yanga ilibidi ikachezee katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini taarifa ikaja ikatoka upya ikasema kwamba mechi hiyo haitoweza kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa kutokana na sababu za kufanyika kwa marekebisho katika uwanja huo, na badala yake Yanga watatumia uwanja wa Chamazi Complex. Ikumbukwe katika mechi yao ya awali Yanga ilipachika magoli 4 dhidi ya Vital O. Na kulikuwa kuna tetesi nyingi sana, watu wa Vital O wakaongea hapa na pale. Tukumbuke yule msemaji wake alisema kwamba endapo Yanga ikimfunga ataacha kazi, lakini mpaka sasa hivi bado ni mwajiliwa wa hao hao Vital O. Na juzi akaibuka na mengine kwa kusema ya kwamba Vital O ni bora kuliko hata Simba. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba msemaji wa Vital O anajaribu kuendana na upepo wa hapa Tanzania. Upepo unaisema hizi klabu kubwa Simba na Yanga ili wewe jambo lako liweze kwenda. Na haya ilikuwa ni matazamio ya Nasreddine Nabi kuhusu hii Yanga ya moto, Yanga hii ambayo kila mtu anaamini ya kwamba huenda wakachukua ubingwa pia katika msimu huu. Yanga hii ambayo watu wengi wanaidhania ya kwamba itafika mbali zaidi katika uha wa klabu bingwa barani Afrika. Usisahau kusubscribe, kushare, lakini pia kucomment katika akaunti yetu ya Evvy Media.